Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku amewaonya watumishi wa umma wanaochelewa au kutoenda kazini, hali inayokwamisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Waziri huyo alifanya ziara ya ghafla kwa kutumia gari lisilo na alama rasmi katika jengo la Uhuru na Kazi linalohifadhi afisi mbalimbali za serikali ya kitaifa kaunti ya Mombasa ili kukagua muda wa kuwasili kwa wafanyakazi. Watumishi wa umma waliowasili baada ya saa 2 asubuhi walizuiwa kuingia kupitia lango kuu, huku waziri akiwa kwenye ziara ya kina katika jengo hilo akiandamana na kamishna wa kaunti hiyo Mohamed Nur, mbunge wa Ganze Kenneth Tungule na wenzake wa Kaloleni Peter Katana. Waziri alifichua kuwa serikali inajiandaa kuzindua mageuzi ya huduma za umma ambayo kwa sasa yako katika hatua ya kuandaliwa ili yaendane na utamaduni wa kazi miongoni mwa watumishi wa umma.
Kafika asubuhi kuangalia kwamba kama wananchi wanafika mapema iwezekanavyo. And moving forward, we are launching shortly as a government public service reforms ambazo tunatengeneza na zinataka ziambatane na ile culture ambayo tuko nayo ya kufanya kazi. So we have to continue enforcing the working culture, the service culture in all the offices, in all corners of the Republic, in all sub-counties in the Republic of Kenya. Na hii ni jambo ambalo mimi kama waziri wa public service nitakuwa natembelea kona tofauti tofauti ya Kenya kuhakikishia kwamba tunawajibika sisi ambao tunafanyia serikali kazi.
Tumetembea na yeye, tumeona pale ile iko kasoro, na nahakikishia waziri tuta improve. Sisi wenyewe tutachukua register tuhakikishe wafanyakazi wa serikali wana report on time, ile especially ile ofisi tumepata hakuna watu. Na kuambia waziri kama mwakilishi wa president hapa, tutahakikisha yale umesema leo yatatekelezwa.
Nini ufanye kuchungwa na kitu wewe ulisema unataka kazi ili hudumie wananchi. Kwa hivyo waziri, kaza hapo, hakikisha kwamba unabadilisha hii idara ya public service ili iwe responsive to wananchi.
Chama cha UPA kinaendeleza mikakati ya kukipa